Baada ya kuwepo kwa malalamiko mengi, lawama nyingi, shutuma nyingi juu ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Kajala ameamua kutoa tamko rasmi kuhusiana na maneno maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye pamoja na mtoto wake, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kwa sasa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikisemekana kwamba kuna picha za utupu ambazo zimesambazwa ambazo zinasemekana kwamba ni za Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala ametoa tamko kwa mashabiki zake, kwa followers na kwa Watanzania wote ambao wamekuwa wakimlaumu, wakimshutumu na kumsema kuhusiana na maisha yake pamoja na mtoto wake. Sasa tamko lenyewe ni hili hapa. Kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anavyo ni tafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo, sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee. It's out of my control, na nimerelax sababu naamini Mungu ndiyo anayejua ukweli, na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile, yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu. Lakini sasa msituzidishie, ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mnatunga vya kutunga. Kumekuwa na picha inayosambaa ikionyesha wanawake wawili wakiwa utupu wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wameonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanana na changu, na watu wakaisambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafika na wala sitafika huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye edit zao. Mimi na tatuu kubwa kiunoni hapa nyuma kama inavyoonekana hapo juu kwenye video. Huyo mtu hana tatuu kiunoni, na hiyo ni tatuu ya miaka nenda rudi. Na pia mgongoni nina tatuu ya Wema na ya Paula pia. Kwenye hiyo picha hazipo. Na tena akitokea mtu akasema labda ni zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura anaonekana na umri alionao Paula sasa hivi. Itakuwaje mimi niwe wa zamani alafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti niliyombeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na zaidi nina hofu ya Mungu. Nimeona niongee maana hili ni kubwa, na zaidi hata uongo kinyamaziwa sana unageuka ukweli. Sawa, Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanaye, na ndiyo maana alijitoa kwenye mahusiano yaliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanaye. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, alafu ghafla nirudi nina uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha, sio ya kwangu na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Asanteni, nipumzisheni. By Kajala Masanja. Huo ndio ujumbe ambao Kajala ameuposti kupitia Instagram yake baada ya kuwepo kwa maneno maneno ama tetesi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na picha za utupu ambazo zinamuhusu yeye. Na tumeona kwenye tamko lake Kajala amekanusha kwamba picha hiyo haimuhusu yeye wala haimuhusu mtoto wake Paula. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media, lakini pia kwenye Instagram account yetu ya Wasafi FM. Mimi naitwa Mchaga OG. Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha Ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.